Ungeshauri kuhusiana na hilo swala hata kama tunakulipa.
Ni kweli, ndio maana nasema katika hilo naomba nisamehe. Kwa sababu gani? Nilifuata BOQ. Manunuzi ya hizi taa nilifuata BOQ.
Bibi umesema ufanyaje?
Ni supply taa voti 12 wati 150.
Kwani BOQ huwezi kuifanyia amendment?
Kwa hiyo tani 12
Ndio hicho nasema mkuu, kwa hilo nilikosea japo.
Engineer wewe, kwani BOQ huwezi kuifanyia amendment?
Kwa lengo la kukagua mradi wetu wa barabara iliyojengwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 0.96 ikiwa ni pamoja na kuweka jiwe la msingi. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao tumefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi uko vizuri. Pongezi kwa wale mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, kuna mambo kadha inabidi yaendelee kuzingatiwa ili kuweza kuweka mradi wetu wa barabara katika viwango ambavyo ni vizuri. Na sio barabara hii, tuna barabara zingine zote ziko utaratibu huu. Karavati zote zinasafishwa. Kuna karavati tena maeneo ya halmashauri kule ina uchafu wa kutosha, karavati hii isafishwe. Tena isafishwe leo. Mvua zikanyesha, tusikie maji yanapita juu ya daraja. Wafikiri kwa nini? Sio daraja imeziba. Isafishwe mradi huu ukawa vizuri. Sambamba na hilo ni pamoja na swala zima la wataalamu, wakandarasi. Hata kama tunalipa fedha za serikali, nyinyi ni Watanzania. Swala la uzalendo liko pale pale. Kuna muda mwingine shaurini viongozi, shaurini wataalamu wanaopatia kazi ya kutekeleza miradi ya mabarabara, ili kwa pamoja tuweze kujenga nchi yetu katika viwango ambavyo ni vizuri. Imetolewa maelekezo utekelezaji wa barabara, ununuzi wa taa, umeona kabisa pengine taa hazifai au zina gharama kubwa, kuna namna ya kuelekeza. Elekeza viongozi, shauri. Wewe ni Mtanzania bado, hata kama tunakulipa fedha bwana. Lakini pamoja na hilo, wataalamu wetu endeleeni kuzingatia swala la muda. Muda ni muhimu sana. Extension zimefanywa za kutosha, sasa inatosha. Hapo mlipo extend bwana kunatosha. Hebu tuishieni hapo hapo. Huo muda uliopo sasa unatutosha kabisa. Tekelezeni mradi wetu ukamilike. Muda utakapotosha, jua swala zima la barabara, hiyo mistari, alama za barabara zichorwe kwa maana ya kuongoza utumiaji wa barabara. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu wana Mpimbwe, katika maeneo haya ya mradi wetu wa barabara, niendelee kuwasisitiza jua swala zima kwanza kabisa kupokea salamu za shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya ushiriki katika zoezi la sensa ya makazi lililofanyika tarehe